Nchi ya Marekani imesema kwamba imeiuzia Ujerumani mifumo takribani 600 ya ulinzi ya Patriot. Marekani siku ya leo imeidhinisha uuzwaji wa mifumo takribani 600 ya kujilinda angani dhidi ya makombora aina ya Patriot kwa Ujerumani kwa gharama ya dola milioni 5 kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Katika taarifa, shirika la ulinzi la Marekani la DSCA limesema kwamba uuzaji huo utaimarisha uwezo wa Ujerumani wa kukabiliana na vitisho vya sasa na baadaye na kuongeza uwezo wa kujilinda na jeshi lake. Pendekezo hilo linaunga mkono sera ya kigeni ya kimataifa ya Marekani kwa kuimarisha usalama wa mwanachama wa jamii ya kujihami ya NATO ambaye ni nguvu muhimu kwa ustawi wa kisiasa pamoja na uchumi katika bara la Ulaya. Itaunga mkono lengo la Ujerumani la kuimarisha ulinzi wake wa kitaifa na kimpaka pamoja na ushirikiano na Marekani pamoja na vikosi vya NATO. Uuzaji huo pia utajumuisha vifaa vinavyohusiana na mifumo hiyo, vikiwemo vifaa vya kupima vya mazoezi pamoja na vifaa vya akiba na ukarabati pia. Shirika hilo siku ya jana lilisema kwamba limewasilisha nyaraka zinazohitajika ili kulifahamisha bunge la Congress kuhusiana na uwezekano huo wa mauzo hayo. Ujerumani ilikuwa imetuma mifumo mitatu ya ulinzi wa anga ya Patriot nchini Ukraine pamoja na makombora yanayohusiana na mifumo hiyo tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake mnamo Februari mwaka wa 2022. Mifumo ya angani ya ulinzi hiyo inaweza kutumika kukabiliana na ndege za kivita za adui, mizinga pamoja na makombora ya masafa marefu. Makombora ya ulinzi yanaweza kulenga shabaha kutoka katika umbali wa kilomita 100 na usawa wa bahari wa hadi kilomita 30. Kule Sweden tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetangaza kisa cha kwanza cha ugonjwa wa Mpox nje ya Afrika. Shirika la afya la umma nchini Sweden limesema kwamba limerekodi kisa cha kwanza cha aina mpya kabisa ya virusi vya homa ya nyani vya iCREBS 1B nje ya Afrika. Kisa hiki cha Sweden kinatangazwa siku moja tu baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO kusema aina hiyo mpya ya virusi ni kiashiria tosha cha dharura ya kiafya inayoikabili ulimwengu. Waziri wa afya wa Sweden amewathibitishia waandishi wa habari kuhusiana na kisa hicho cha maambukizi hayo, kirusi hicho hatari kabisa cha homa ya nyani. Virusi aina ya Creb 1B vimekuwa vikisambaa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Septemba mwaka uliopita. Mgonjwa huyo aliambukizwa alipokwenda katika bara la Afrika, mahali ambako kuna mlipuko mkubwa wa ugonjwa huo, na amesema mtaalamu katika ugonjwa wa serikali ya Sweden kwenye taarifa yake. Amesema tayari wamepata huduma ya kuongeza. Kulingana na shirika la afya la umma Sweden imejiandaa kuchunguza, kuwatenga na kuwatibu watu walioambukizwa ugonjwa huo kuzingatia usalama zaidi. Ugonjwa wa Mpox kwa mara ya kwanza uligunduliwa kwa binadamu miaka ya 70 katika eneo ambalo sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ugonjwa huo uligundulika kwanza kwa nyani na kutambulika kama ni homa ya nyani. Maambukizi husababisha homa, maumivu ya misuli pamoja na mapele makubwa kwenye ngozi. Chanjo ya virusi hivyo inapatikana, lakini yenye uwezo wa kudhibiti aina fulani tu ya virusi. Virusi hivyo huambukizwa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu, lakini pia vinaweza kusambaa miongoni mwa binadamu ikiwa watagusana na mtu aliyeambukizwa. Shirika la WHO siku ya jana limetangaza mlipuko wa homa ya nyani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mataifa jirani kama ni dharura ya kiafya ulimwenguni. Hii ni mara ya pili kwa WHO kuchukua hatua hiyo katikati ya mlipuko wa maradhi hayo baada ya mwaka wa 2022 kutangaza kama ni wasiwasi wa kiafya ulimwenguni. Nchini Brazil tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Brazil pamoja na Colombia wanaunga mkono uchaguzi mpya nchini Venezuela. Marais wa Brazil pamoja na Colombia wameunga mkono na Marekani wametoa wito wa kufanyika uchaguzi mpya nchini Venezuela baada ya ukosoaji wa kimataifa.
Mataifa kadhaa yameukosoa uchaguzi huo mwezi uliopita ambao wapinzani nchini Venezuela wanasema uligubikwa na udanganyifu mkubwa. Marais hao wawili waliozungumza kwa njia ya simu wamejadiliana uwezekano wa kusaka suluhu kisiasa kuelezea mzozo wa baada ya uchaguzi nchini Venezuela uliomwomba Rais Nicolas Maduro kufikiria kuitisha uchaguzi mpya. Mjini Washington, Rais Joe Biden amesema kwamba angeunga mkono hatua hiyo, ingawa kiongozi wa upinzani nchini Venezuela alisema hiyo itakuwa ni kama kuwakosea heshima waliopiga kura kwenye uchaguzi wa mwezi Julai 28. Na tunaambiwa kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano kule Gaza yanaingia siku ya pili. Wapatanishi wa kimataifa wanaofanya mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza wamekutana siku ya pili leo hii mjini Doha, Katari. Hayo yanatokea huku wanadiplomasia wakuu wa Ulaya wakitarajia kuelekea Israeli kwa lengo la kusisitiza umuhimu wa kufikia makubaliano ya kusitisha vita na kutotanua mzozo huo. Msemaji katika Baraza la Usalama la Taifa la Marekani John Kirby amesema kuwa mazungumzo ya Doha yamekuwa na kile alichokita ni mwanzo mzuri, japo amekiri kuna kazi kubwa ya kufanywa. Duru mpya mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza imeanza mjini Doha siku ya jana Alhamisi bila ya uwepo wa kundi la Hamas ambalo limeishutumu Israeli kwa kuongeza masharti zaidi kwenye mapendekezo ya awali yaliyokubaliwa na Hamas. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa hii nyingine ambapo tunaambiwa kwamba makombora ya hypersonic yanaweza kupunguza matatizo ya ulinzi. Wanasema utengenezaji wa pamoja wa makombora ya hypersonic unafanywa na Australia na Marekani unaweza kupunguza matatizo ya viwanda vya ulinzi wa Marekani na kuongeza kizuizi katika eneo la Pasifiki. Mbunge wa Republican wa Marekani Michael Inslee alisema akiwa Sydney nchini leo hii. Katika mahojiano, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya mambo ya nje katika baraza la wawakilishi la Marekani amesema kuwa utengenezaji wa silaha za kisasa wa Australia unatoa mfano wa jinsi leseni iliyoratibiwa ya teknolojia ya ulinzi ya Marekani pamoja na msamaha wa leseni kwa 70% ya mauzo ya nje kwa vifaa vya ulinzi kwenda Australia kuanzia Septemba mosi itaisaidia Marekani kushindana na China katika kutengeneza silaha hizo za kisasa. Makombora ya hypersonic ambayo husafiri katika anga ya juu zaidi mara 5 ya kiasi kuliko mawimbi ya sauti yalifanyiwa majaribio na China mwaka wa 2021 na kusababisha mashindano ya teknolojia na Marekani. Matumizi yake ya hivi karibuni yalifanywa na Russia katika vita vya Ukraine yalizua wasiwasi miongoni mwa wanachama wa NATO. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba naibu mwenyekiti wa chama cha EFF amejiunga na chama cha Zuma kule Afrika Kusini. Makamu kiongozi wa chama cha upinzani cha EFF nchini Afrika Kusini, Shivambu, ametangaza kuwa anajiuzuru kutoka katika chama hicho. Kuondoka kwa Shivambu katika chama hicho kinachoongozwa na Julius Malema ni pigo kubwa. Kuondoka huko kwa Shivambu kunaashiria mvutano ambao unaongezeka katika chama cha MK ambacho kwa sehemu kubwa kina umaarufu katika mkoa wa KwaZulu Natali anakotokea Zuma. Chama cha EFF kupitia kiongozi wake Malema kimesema chama hicho kitapitia majaribu na lazima kiyashinde, la sivyo kitaangamia.